Matulanga, na wewe ustahili kuishi.
Kumbe na wewe hauna msimamo.
Hapana Mwantumu, sio hivyo. Ni Sonia ndo amenilazimisha kufanya hichi kitendo.
Okay, mnaweza mkaendelea.
Mwantumu, naomba uondoke nyumbani kwangu. Sihitaji kukaa na mtu yoyote kwa sasa. Ikifika wakati nikikuhitaji, basi nitakupigia. Unaweza ukaenda. Hitaji, simu zitaita.
Sasa mimi nitaenda wapi? Ilhali unajua fika kwangu kodi imeisha.
I don't know.
Lakini Sonia,
Keep quiet. Naomba uondoke.
Okay, sawa.
Sonia, umekosea, usingefanya hivyo.
Na wewe ukiendelea kumtetea Mwantumu au nikigundua kuna uhusiano lolote linaendelea kati ya wewe na Mwantumu, basi nitamwambia Mkango kwa hichi ambacho tumekifanya leo.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani.
Huu mguu ulikuwa ni wa kwako Maida.
Niambie.
Zawadi yako.
Asante.
Sawa. Maida, ni muda mrefu umepita tangia Kaboma husike na mauaji ya babako. Na mpaka leo hii hatujui anaweza karudi lini na yuko wapi. Nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Naomba ufungue moyo wako. Nilete barua kwenu nikupose ili niweze kuoa tuishi pamoja. Nakupenda sana. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Matulanga, kwa hiyo umeniletea hii zawadi yako ukiamini kwamba naweza kutoka na wewe? Shika zawadi yako. Hivi una akili kweli? Hujui kama mimi ni mchumba wa rafiki yako? Ikatokea nimekukubalia na siku yeye akarudi, inakuwaje? Siku nyingine utakapokutana na mimi, usinisimamishe kuniongelesha upumbavu wako.
Maida. Maida.
Baby. Mambo. Baby, I miss you too bwana. Kwani unarudi lini baby? Baby, wiki nzima, like serious? Bwana dadi, jaribu basi hata kuongea na bosi wako akupe hata siku 3, siku 2. Unajua mimi bila wewe siwezi kuishi. Okay, sawa. Ah, Mkango. Nilikuwa nakwambiaje baby?
Nilikuwa naomba unisaidie kama 100,000 hivi, nimepata emergency, nataka niende nyumbani mara moja. Yeah, nataka kwenda leo. Okay, nakupenda.
Ba mkubwa, nakusikiliza.
Sio unanisikiliza tu. Wewe unanijua mimi nimeondoka hapa, nimeenda mjini. Na nimeenda mjini kwa ajili ya matatizo ya mdogo wako. Na wewe unalijua ile tatizo lilivyokuwa kubwa. Unataka uniulize vitu kama hivi, unanisikiliza. Najua kusikiliza unanisikiliza sawa. Wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi, uwe unajifunza kuongea, kujua vitu. Ndio maana nikasema uolewe. Bwana, matatizo ya mjini yamemalizika. Mungu mwema. Yule bwana kanielewa vizuri. Sonia naye alkadhalika kanifahamu vizuri. Na unajua mimi ni fundi. Kwanza na logic ya kuongea. Na uwezo mkubwa mimi wa kutatua migogoro ya watu mbali mbali. Uwezo huo nao kwa sababu na uwezo mkubwa sana. Tatizo limemalizika. Na harusi iko pale pale, hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo na wewe ninachokuomba, kama ulikuwa unaendelea kupita kutangaza michango ya harusi, harusi iko vile vile. Sawa, umenielewa?
Sawa ba mkubwa.
Ila msisitizo wangu, wewe mwanangu Maida, sasa hivi ushakuwa mama mkubwa. Mimi baba yako kiukweli naona haya mimi kuishi na wewe hapa ndani. Hivi hawa wajinga watani wetu watanisemaje? Si nitatukana matusi yangu uone mimi? Je, nikitukanwa na kina Mishi Ligongo mimi nitasema naonewa? Hawa matumbo watakuja kunikoga kwa utani hawa. Wangoni watakuja kunikoga kwa utani. Minyamwezi na misukuma itakuja kunikoga kwa utani na miluguru. Nakuomba mamangu, tafuta mwenzako tena na wewe. Nafasi hiyo unayo, ushawishi unao, uolewe. Mi nipate mahali, nipate angalau wajukuu wa kucheza nao, wa kuingia engine room, wa kunisumbua saizi, wa kunitekenya tekenya. Nimekaa dolo. Mbona Sania mwenzenu ujanja huo upekepeke anao? Kamtafuta mtu ambaye anaendana naye, tena mwenye fedha. Wewe ni mama kama wewe, unatikisika mwanangu kama nyama ya kasa. Unashindwa kutafuta mtu ambaye ameshiba, mwenye uwezo.
Lakini ba mkubwa, kuolewa ni mipango ya Mungu na mimi situko tayari kwa hilo kwa sasa.
Ndoa inapangwa na Mungu. Na Mungu ndo anapanga ndoa. Na Mungu ndo alosema kuna umri ukishafika uolewe ili uzae mapema uijaze dunia. Mbona kila kitu mnamsingizia Mungu? Hebu muombe wa Mungu basi akupe mchumba mwenye kheri na wewe hapa uolewe ili uondoke hapa. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa ba mkubwa.
Oh, kwa Mungu hajakuwa tayari, Mungu hajakuwa tayari. Mungu anasema uolewe. Muzaane. Wengine hao hatutaji majina yao.
Shika baba mkubwa.
Maraba. Nasema hivi, kaeni, shaurianeni, pangeni, muolewe. Sio hapa kufanana mipini tu hiyo. Utafikiri wale ng'ombe wa gari. Muolewe, watoto wadogo mnashindwa kutafuta kushawishi waume wakakuoeni. Kazi hapa kuleteana ujinga, kushawishiana upumbavu upumbavu tu. Nafezeka mimi, naona haya. Muolewe. Mwisho nyumba yangu hii itaitwa Wali Store au Wali Entertainment, kwa kufuga wajane tu hapa. Madimpozi tu, tafikiri njia la vumbi la makuburi. Mnashauriana ujinga upumbavu.
Hadija, kutokuwa na wazazi hapa duniani ni mtihani sana.
Kwa nini?
Ba mkubwa amenichoka hapa kwake. Natamani hata Kaboma angekuwepo, walau yeye ndo angenioa.
Unafikiri angekubali akuoe ingali amehusika na mauaji ya babako?
Kaboma sio muuaji, wanamzingizia tu.
Kwa hiyo una mpango gani sasa?
Sina cha kufanya, nitaolewa na mwanaume yoyote tu, ili mradi nimridhishe ba mkubwa.
Pole mwali.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ah, Mwantumu, sikupata nafasi ya kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea, lakini naomba uniamini kuwa ni Sonia ndio ameamua kutengeneza ule mchezo. Sijui kwa nini amefanya vile, lakini naomba unisamehe.
Mimi sijajia hayo. Nimekuja kufuata vitu vyangu ambavyo nilishindwa kubeba wakati ule. Pia nitamwambia Mkango juu ya kinachoendelea kati yako na Sonia. Maana mnachokifanya sio kitu kizuri kabisa.
Mwantumu, tafadhali nakuomba usimwambie chochote kaka Mkango, kwa sababu endapo akifahamu utatokea mtafaruko mkubwa sana. Isitoshe, mimi naye tunaheshimiana. Usimwambie tafadhali, nakuomba.
Ungekuwa unamheshimu, ungeruhusu Sonia wachanganye nyinyi wote wawili.
Ndio maana nikakwambia mimi sihusiki. Ni Sonia ndio ambaye anafanya haya yote, na sijui dhamira yake nini.
Anyways, nenda ndani kanifuatie vitu vyangu, nitakuwa nje na visubiri.
Sawa, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu hatima ya mahusiano yetu?
Uliye naye anakutosha. Fanya nilichokwambia.
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia.
Mbona umechelewa?
Samahani, nilikuwa na kazi kidogo nyumbani.
Samahani kama nilikukwaza kwa kukujibu vibaya.
Usijali, kawaida tu.
Matulanga, nimekuita hapa kuna kitu nataka tujadili. Hivi unadhani Kaboma anaweza akarudi kweli?
Sidhani, lakini hata akirudi haitopaswa wewe kuendelea kuwa na mahusiano naye. Yali yeye ndo mhusika mauaji ya babako. Hivi unafikiri jamii itawachukuliaje? Au na wewe unataka uonekane ni muuaji?
Na vipi kama nitakubali kuolewa na wewe? Jamii itanichukuliaje ili hali wewe ni rafiki wa Kaboma?
Mapenzi ni hisia Maida. Kinachotakiwa mimi na wewe kupendana na kukubaliana. Hivyo haitotokea mtu yoyote kuweza kutia neno.
Matulanga, baada ya harusi ya Sonia, nahitaji ulete posa nyumbani ili uweze kunioa.
Maida, una uhakika na hicho unachonena?
Namaanisha
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Matulanga, naenda nyumbani.
Wewe nenda, ila nakuahidi suni nitalifanya hilo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my love. Happy birthday to you. Come on, baby.
Kuna nini?
Babe, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Hatimaye umeongeza mwaka mwingine tena. Namaanisha umerudi utotoni.
Asante sana. Asante kwa surprise. Maana nilikuwa sikumbuki chochote kile.
Mungu kanileta duniani kwa ajili yako. Kwa hiyo hata usijali. Baby, leo nina surprise mbili kwa ajili yako. Surprise ya kwanza ni keki, alafu surprise ya pili nina mimba.
Sijakuelewa.
Baby, hujaelewa kitu gani hapo jamani? Nina mimba yako baby, I'm so happy.
Sonia, kwa nini umeliruhusu hilo? Wakati tunafahamu fika mimi na kaka Mkango tunaheshimiana sana. Na kama haitoshi, siku chache zijazo mnakwenda kufunga ndoa. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini? Sonia, hebu niache kwanza. Unajua hii taarifa ulionipa kuwa na mimba yangu imenishtua sana. Niache. Naomba niache.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ya Malebo. Happy birthday to you.
Umefika saa ngapi?
Unasema? Unajua nimeweka headphone kwa hiyo sikuwa nakusikia chochote yani. Sikusikia vizuri.
Ina maana hujasikia chochote nilichokwambia?
Hapana, sikusikia. Naona kuna keki hapa. Ni nani ambaye amekuandalia zawadi ya keki?
Ah bro, ni shemeji Sonia ameamua kunifanyia surprise. Mimi nilikuwa nimesahau kabisa yani.
Wow. Ina maana wewe na Sonia urafiki wenu umeanza muda mrefu sana. Yaani mpaka anajua tarehe yako ya kuzaliwa. Safi sana.
Babe.
Ni mimi au Malebo?
Siamini njia yangu imekuwa na majuto, oh, majuto nayopitia, nauliza lini ni mwisho, oh, ni mwisho eh. Natamani nitoe yaliyopo ndani yote hadharani wajue, natamani waone nayopitia mangapi, oh, wajue. Najiuliza ni lini, ni lini, ni lini nifurahi na mimi, oh, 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 oh. Zimevunjika ahadi Sonia, Sonia, tulizopanga we nami Sonia, Tapatapa mfamaji Sonia, Sonia, yote.